Baba yangu, Baba yangu, ninakutukuza. Asante kwa neema, asante kwa baraka, asante kwa fadhili zako asubuhi ya leo. Watoto wako tuko mbele zako, wanao tunakutukuza kwa sababu tumeona fadhili zako, tumeona baraka, tumeona neema, tumeona utukufu wako, tumeona nguvu zako. Ni wewe Mungu wa pekee, ni wewe Yesu Kristo mwana wa Daudi. Kora mandarabasika. Ungana pamoja na mimi kumtukuza Mungu asubuhi ya leo. Mwambie Yesu asante, mwambie Yesu asante. Roshanda ramando rokosika. Riamanda rika basika ramando. Roshika babasinda. Mandori kariamasika. Yandari bakori abasanda. Baba tunakutukuza. Yesu tunakuinua. Ni nani aliye kama wewe Bwana? Ni nani aliye kama wewe Mfalme? Ni nani aliye kama wewe Jemedari? Watoto wako Bwana asubuhi ya leo tunainua mkono wako wenye nguvu. Tunakuinua jemedari wa vita. Tunakuinua mfalme wa wafalme. Tunakuinua Bwana wa mabwana. Ni wewe unastahili kutukuzwa na kuinuliwa. Ni wewe unastahili enzi na nguvu na mamlaka, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Mtu mmoja aseme amina. Oh, shalom shalom mwana familia wa maombi ya ukombozi. Mungu akubariki sana. Kama ndio kwanza unafungua channel hii, Prophet Thadeo anazungumza hapa nikiendelesha maombi ya kila siku asubuhi. Hakikisha kama huja subscribe channel hii, subscribe channel hii ili uweze kupata kila siku maombi ya asubuhi na zaburi za ulinzi majira yale usiku. Ni muhimu sana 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 nikukaribishe popote pale ulipo, unaweza kushare pamoja na sisi. Unapitia changamoto, unapitia taabu, unapitia mateso na unatamani kusema na nabii, ni jambo jepesi kabisa, ni kupitia namba ya WhatsApp ya 0679645759 iko hapo kwenye skrini yako. Ichukue namba ya WhatsApp na nishirikishe changamoto yako ni nini. Nitasimama na wewe, nitaomba, na Yesu anayewatendea maelfu ya watu na wewe pia atakutendea. Ni muhimu sana unapofuatilia maombi ya asubuhi ya leo, uweza kujoin kwenye group letu pia la maombi. Tunalo group la maombi ya WhatsApp, unaweza kujoin kwenye lile group. Tuma message yako, ambia mtu wa Mungu natamani na mimi niunge kwenye group ya maombi. Amini kwamba Mungu anaenda kufanya jambo kubwa katikati yako. Unapofuatilia maombi ya asubuhi, jiunganishe na sadaka yako kila siku asubuhi. Usichoke, kwa sababu kupitia maombi yako na sadaka yako ndio vitu ambavyo vimebeba majibu makubwa ambayo naamini na wewe ataenda kushangaza. Nichukue nafasi kukuomba. Unaweza kuwa miongoni mwa partner wetu na wewe ukaibeba kazi hii. Ndani yako una mzigo wa kusimamisha kazi, kuibeba kazi ya Mungu ili kufikia maelfu ya watu. Tunayo project kubwa ya kununua vyombo kwa ajili ya kazi ya Mungu. Kwa hiyo na project hii ni mwezi wa 10 na muda umeshafika, na wewe unaweza kutoa sadaka yako, ukapanda sadaka yako kadiri Mungu atakavyokuwezesha ili kuwezesha kufanya hii project kubwa ya vyombo vya huduma, na baadaye utasikia tangazo. Basi na wewe shiriki kwa namna ambavyo Mungu atakugusa ili kazi iweze kuwafikia maelfu ya watu. Utakuwa umehubiri Injili na Mungu atakubariki sana. Asubuhi ya leo ninayo maombi makubwa sana yanaitwa Bwana wamalize. Sema Bwana wamalize. Naomba nisome maandiko yafuatayo kwenye kitabu kile cha Zaburi 143 na mstari wa 3. Kwa nini nasema Bwana wamalize? Zaburi 143 mstari wa 3. Biblia inasemaje? Maana adui zangu wameifuatia nafsi yangu, ameutupa chini uzima wangu, amenikalisha mahali penye giza kama watu waliokufa zamani. Unasikia hiyo? Unasikia? Nimesema hivi, Bwana wamalize hao maadui wanaofanya hii kazi. Umesikia Daudi anasema? Anasema maana adui zangu wameifuatia nafsi yangu, Kuna maadui zako wanafuatia nafsi yako ili wakuangamize, ili wakumalize, ili wakuue. Na anasema hivi, ameutupa chini uzima wangu. Umeona? Au wanaotupa chini uzima wako, wamekuletea magonjwa, wametupa chini uzima wako, wamekushambulia, wametupa chini uzima wako, wanaua kazi zako, wanatupa chini uzima, wanaua mafanikio yako, wanatupa chini uzima, wanaua ndoto zako, wanatupa chini uzima, wanaua biashara zako, wanatupa chini uzima, wanapiga uzao wako, wanatupa chini uzima. Glory to Jesus. Ay, ay, ay. Anasema hivi, amenikalisha mahali penye giza kama watu waliokufa zamani. Maadui wamekukalisha sehemu yenye giza. Unajua maana ya kukalishwa sehemu yenye giza kama watu waliokufa? Kuna watu leo mlikuwa mna nyota nzuri ya biashara, nyota zenu zimefunikwa kabisa, zimewekwa kwenye giza. Unashangaa sasa hivi ulikuwa na watu walikuwa wanakutafuta, ulikuwa na watu walikuwa wanakuita tufanye kazi fulani, ulikuwa na watu walikuwa wanakuja kuuza kwenye biashara yako, lakini unashangaa sasa hivi hakuna anayekuona, maana umekalishwa mahali penye giza. Au ndio kazi ya maadui? Watu wengi hawajui haya mambo. Kijana mmoja alikuwa ni mfanya biashara mkubwa sana, na wakati anafanya hii biashara alikuwa amefanikiwa sana. Lakini siku moja aliamka asubuhi akakuta dukani kwake wakiwa wamerusha uvumba kama mavumba meusi meusi, na akaona kitu cha kawaida akakanyaga akaingia kwa duka. Lakini wakati ameingia kwa duka akaanza kusinzia sana. Anasinzia, anashangaa, anasinzia. Wateja wakikuta anakuja amesinzia. Akashangaa mtu ambaye alikuwa anauza mzigo anafunga zaidi ya milioni 3-4, ghafla akashangaa anaanza kuuza 100,000 na 200,000, na duka hilo hakuna anayeliona kwa sababu wameshamweka mahali pa giza, na akafilisika akaisha kabisa. Na wakati anakuja kwa madhabahu ameshapigwa kabisa, ameshafika mwisho na anahitaji msaada. Anaambia, Baba, naomba msaada kwa sababu nilikuwa nauza sana, nilikuwa nimefanikiwa sana. Kumbe tayari hakujua kama maadui wameshamtupia giza, wameshamtupia giza. Na tulipoomba tukafichua, wakazungumza vitu vya ajabu sana kwamba huyu tulimkalisha gizani na tulisema hatafanikiwa, maana tuliona atakuja kuwa mtu mkubwa sana kibiashara nyakati zinazokuja. Baada ya kuvunja ile roho, sasa hivi tunazungumza na mtu ambaye ni bilionea. Nini ninachotaka nikwambie? Kuna watu wamekukalisha gizani na hakuna anayekuona tena. Hakuna anayekuona tena. Hiyo biashara hainunuliki tena. Wamekukalisha gizani kama watu waliokufa. Wamekuweka gizani kama watu waliokufa. Ninaongea na mtu mmoja ambaye sasa ananisikiliza. Huyu ni binti angetakiwa kuwa ameolewa, lakini amempiga giza, hakuna anayemuona. Hakuna uchawi mbaya kama uchawi wa giza. Hakuna uchawi mbaya kama uchawi wa giza. Na usikilize vizuri, hii 43 mwisho anasema amenikalisha mahali penye giza kama watu waliokufa zamani. Unaweza kukalishwa mahali penye giza, ukakalishwa kwenye giza, biashara yako haionekani. Unakalishwa kwenye giza, hakuna anayeolewa. Unakalisha kwenye giza, hata mume wako akikuangalia anaona kinyago. Umeshakalisha kwenye giza, mlikuwa mna upendo lakini tayari wameukalisha kwenye giza. Ukishakalisha kwenye giza, giza linafunika, giza linafunika ndoto, giza linafunika mafanikio, giza linafunika kibali. Huko unafanya kazi, una ofisi nzuri, lakini umefunikwa giza. Wakishakufunika giza, unashangaa wewe ni bosi wa hiyo ofisi, unashangaa watu wanaanza kukataa, wanasema mimi bosi simpendi, mimi huyu bosi wangu simpendi. Unashangaa una roho ya kukataliwa, unashangaa kukataliwa kumetoka wapi? Kumbe kuna watu wamekalisha kwenye giza. Kuna watu wamekalisha giza ofisini yako, ofisi yako haionekani. Una biashara nzuri lakini biashara haitoki. Haleluya. Unafuga mifugo yote haiendi, maana yake umekalishwa kwenye giza. Mungu amenipa upako asubuhi ya leo.
Wa kuwamaliza au waliokuroga, mashatarabasika, wa kuwashambulia waliokalisha gizani, hao waliokalisha ndoto zako gizani, leo tunawapiga kwa moto na kwa radi, sawa sawa na Zaburi 35. Oh, anasema e Bwana, oh, utete nao wanaoteta nami, upigane nao wanapigana na mimi, ushike ngao na kigao, usimame unisaidie, utuokoe. Oh, na mkuki uwapige, uutoe na mkuki uwapige wanaonifuatia. Uiambie nafsi yangu mimi ni wokovu wako. Anasema utoe mkuki, unaona, uwapige wanaonifuatia. Oh my Jesus, uwapige wanaonifuatia. Leo natangaza katika jina la Yesu Kristo, rosha tarabashika, yoyote amekuweka gizani, leo natangaza, omba na mimi sahihi, omba na mimi sahihi. Yoyote amekuweka gizani, leo tunampiga kwa jina la Yesu Kristo, akutoe kwenye hilo giza. Inua mkono, sema leo kwa jina la Yesu Kristo, kila uchawi ulioniweka gizani ukanifunga mimi, hatima yangu, kazi zangu, cheo changu, ofisi yangu, mafanikio yangu, hao walioniweka gizani, walionishambulia, wakaniweka gizani, wakaniweka makaburini, wakaniweka mahali nisionekane, leo natamka katika jina la Yesu, ninavunja hiyo nguvu. Korabashika. Baba utoe mkuki, Baba utoe mkuki, uwapige. Leo natangaza katika jina la Yesu, ninatangaza leo wamalizike, leo waishe kwa jina la Yesu. Baba wamalize, waangamize. Rikatasata roshataraba. E Bwana, umefundisha mikono yangu kupigana vita. Yoyote anayepigana na mama huyo apigwe na radi afe. Anayepigana na baba huyo apigwe na radi afe. Shataraba shika. Oh, tuma radi, tuma radi, tuma radi, tuma radi. Shambulia, shambulia, shambulia. Haya, piga mkuki, piga mkuki, piga mkuki, piga mkuki. Rikatasata rapashatara rika baba baba baba. Napiga, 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 napiga. Achia kazi ya mama huyo, achia nyota ya mama huyo, achia nyota ya kijana huyo, achia nyota ya baba huyo kwa damu ya Yesu. Rika baba baba baba. Napasua, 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 napiga mkuki, nawapiga mkuki au maadui zako, na watawanya, na watawanya. Shatara baba baba baba. Achia kazi ya mama huyo, achia kazi ya baba huyo, achia kazi ya mama huyo, achia kazi ya kijana huyo, achia kazi ya binti huyo, achia kibali chake, achia neema. Rika taraba rashataraba rika baba baba baba. Fiatuka, napiga na mkoke, napiga na mkoke, napiga na mkoke. Yoyote aliyekaa kwenye njia yako ya mafanikio, kwenye njia yako ya kuinulia, kwenye njia yako ya kupiga hatua, leo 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 napiga, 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 napiga. Roposa rapashat pashakata rikatasa rashata rashata. Omba, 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 omba. Wanapigwa, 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 wanapigwa. Watoeshe, watoeshe kwenye kazi zako, watoeshe kwenye biashara, watoeshe kwenye kazi za mikono, watoeshe kwenye ndoa yako, watoeshe kwenye uzao wako, watoeshe. Shabababa, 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 pashata ritasata rapasho rikatasa pashuka rashata rikababa shatarababa kwa damu Yesu. Rikada ratasa rababa shatarika randasa rosatata rikata rikatata. E Baba, naachilia uo mkoke, uwatandike, uwapige, uwapige, watoke njiani, waachie kazi zako, waachie ndoa yako, waachie neema, waachie mafanikio, waachie ndoto zako leo, waanguke. Shatarababababa rikatasata. Na mariza maadui wote wanaoinuka kushambulia leo, leo. Parikata, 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 pasuka, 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 shatarikato katika jina la Yesu Kristo. My Jesus, my glory. Nataka niombe na mtu mmoja ambaye sahihi, naomba uchukue hiyo sadaka, Naomba uchukue sadaka yako, naomba uchukue sadaka yako. Unaisikia sauti hii, naomba chukua sadaka yako, naomba chukua sadaka yako. Emu kamata sadaka yako, kamata kwa mkono, na kama kwa sadaka yako iko kwa simu, iko kwa benki akaunti, naomba ukamate hiyo benki akaunti, naomba ukamate, naomba ukamate, naomba ukamate hiyo kadi yako. Kama ni simu, kamata simu. Naomba, naomba, sema Bwana Yesu, sema Bwana Yesu, sema Bwana Yesu, leo ninatamka Baba, kupitia sadaka hii, kupitia sadaka hii, kupitia sadaka hii, leo ninatamka mahali kokote maadui zangu wameniketisha kwenye giza nisionekane, kibali changu kipotee, natangaza kwa jina Yesu, yoyote yule aliyeficha kibali changu leo kinaachiliwa, kazi yangu inaachiliwa, uchumi wangu unaachilia, biashara zangu zinaachiliwa, oh, neema yangu inaachiliwa, ndoa yangu inaachiliwa, mafanikio yangu yanaachiliwa katika jina la Yesu. Na ninapopanda sadaka hii, e Mungu uliye hai, ninaomba unikumbuke, maadui zote wamalize, wote wamalize, wote wamalize, niwe salama, niwe salama katika jina la Yesu Kristo. Oh, asante Bwana Yesu kwa neema kubwa ya ukombozi katika jina la Yesu. Sema amen. Haya ni maombi makubwa sana. Ninaomba nikupe namba ya sadaka ya Vodacom ni ya 0756 934 903. Panda sadaka hii na utaona mkono wa Mungu, nyota yako inang'aa, maadui zako wanatoweka na unaenda kufanikiwa katika jina la Yesu. Ninaomba usikie tangazo hili kubwa na ujoin pamoja na mimi juu ya project hii kubwa, na Mungu anaenda kusaidia. Ninaomba chukua nafasi hii kukualika sana katika makongamano yetu yanaendelea hapa Gairo, Morogoro nchini Tanzania. Ni mamia watu wanatoka nje na ndani ya Tanzania kumuona Yesu Kristo mtenda miujiza. Mungu akubariki, nikutakia asubuhi njema. Yaombe maombi hayo ukirudia. Shalom, shalom, shalom.
Projekti kubwa ya kununua vyombo vya kurusha ibada au madhabahu ya hewani. Bajeti yetu ni ya shilingi milioni 53,000 za Kitanzania, ambapo tunategemea kuikamilisha ifikapo tarehe 30 mwezi wa 10 2025, ambapo sasa tunategemea kununua vifaa vifuatavyo: kuongeza kamera mbili za kisasa zinazogharimu shilingi milioni 15 za Kitanzania, kuongeza kompyuta na laptop zenye uwezo mkubwa tatu zinazogharimu shilingi milioni 5 za Kitanzania, video mixer moja inayogharimu shilingi milioni 7 za Kitanzania, maiki za kisasa tatu zinazogharimu shilingi milioni 3 za Kitanzania, voice recorder moja inayogharimu shilingi milioni 2,200,000 za Kitanzania, keyboard ya kisasa ya kurekodi worship inayogharimu shilingi milioni 2,200,000 za Kitanzania, taa za mwanga high quality zinazogharimu shilingi 950,000 za Kitanzania, HDMI cable yaani high definition media interference inayogharimu shilingi 650,000 za Kitanzania, sound card moja inayogharimu shilingi 700,000 za Kitanzania, STL transmitter link inayogharimu shilingi milioni 12 za Kitanzania, transmitter power watts 500 inayogharimu shilingi milioni 7 za Kitanzania. Jumla ya vifaa vyote ni shilingi milioni 55,750,000 za Kitanzania. Ingia agano leo kupitia sadaka yako unayoguswa. Namna kujiunganisha kwa kutoa sadaka yako: M-Pesa 0756 93 49 03, jina Mrashan Edgar Thadeo. Lipa kwa simu Mixx by Yas 16 30 99 31, jina Mkombozi FM Radio. NMB akaunti 24 01 00 11 11 9, jina The Gate to Redemption International Ministry. Na Mungu akubariki.